Akizungumza na vyombo vya habari baada ya warsha ya kuwapa hamasa wazee wa kijamii kuhusiana na mfumo huo wa kutatua kesi nje ya mahakama, Arome amesema ili kufanikisha mfumo huo, idara hiyo imetenga ukumbi na ambao utakuwa ukitumika na wazee kuweza kusikiliza na kutatua kesi kwa urahisi.
Njia mbadala imesaidia sana kureduce case backlog because 30% of cases zimefanywa through ADR, through alternative justice system. Pale registry, what we intend to do is tutarudi kwa zile files tuko nazo kotini, tunaangalia ni kesi gani zinafaa kwenda kwa wazee. Kwa hivyo first thing tutafanya ni screening. Tutanote zile faili zote zinaweza kutatuliwa na wazee, tusinote down, tusitoe, alafu tupeane kwa wazee, kwa sababu tutakuwa tumetenga already room, tutakuwa na computers na printers na wazee wako pale, tutakuwa tunawapea kesi at least ndio ku make sure that zile kesi zote zimekaa, kwa sababu watu wengi hata hawajui kama wanaweza kaa chini kama kesi imefika kotini, wakae wasuluhishe. Kwa hivyo tunawaelimisha, tunawaambia hata kama kesi imefika kotini, mko na haki ya kukaa chini na wazee mtatue hii kesi kwa njia ya kusikizana.
Arome amesema kuwa tayari idara ya mahakama jimboni imeweka mikakati ili kuhakikisha kwamba kesi zinazotatuliwa na wazee zinanakiliwa na kuwekwa kwenye faili kwa mujibu wa katiba.
Hii training tumekuwa nayo leo ni kuhamasisha elders ndio wajue wako na jukumu, wafuate utaratibu, ndio zile kesi wanatatua huko kwa community level wanaweza pia zileta kotini to register those cases, kwamba hizo cases zilifanyika huko kwa community level zikatatuliwa, na tunakuwa na records, ndio to keep records ya how many cases zimetatuliwa kwa jamii. Kesho tutakuwa na kikao kotini ambapo tutaanza mipango, tutakuwa na mahali ambapo tumetenga, ambapo tutakuwa tumeweka mahali kwa wazee, these elders wakifika kotini, ambapo tutakuwa tunawapea kesi zile zimefika kotini watatue. Watakuwa na computer, watakuwa na printer, watakuwa na stationaries. Kwa hivyo kesi zao watakuwa wanakaa hapo wanasuluhisha, then zinakuwa recorded, wanatuletea kotini, tuna record kama uamuzi wa koti.
Kauli yake Arome imeungwa mkono na Sheikh Ahmed Seta na ambaye ni mwanachama wa kamati inayoangazia njia mbadala za kupata haki nchini, huku akisema kuwa sio kesi zote wazee wataruhusiwa kutatua.
Kuna mambo ambayo wazee hawaruhusiwi kushughulikia kama mambo ya watoto, kuna jinsi kwa watoto, mambo ya mauaji, vile vile mambo ya gender based violence. Kwa hivyo wameelimishwa, wameelewa mambo hasa ya watoto ni mambo ambayo inataka utaalamu, ni lazima iende kotini na ni lazima vile vile koti iharakishe ishughulikiwe haraka sana, mambo ya unajisi na kadhalika. Mambo yale mengine tangu jadi wazee walikuwa wanatumia utaratibu wa kitamaduni kuweza kutatua matatizo ya kijamii, na hapa Marsabit kuna utamaduni mzuri, kuna jamii nyingi, na ninatumaini kupitia elimu kama hii wazee wataweza kutatua matatizo yao kulingana na zile taratibu ambazo zinatakikana. Jambo lolote ambalo linafanyika lisiende kinyume na katiba mama, na hii itaweza kuleta amani, uwiano kati ya jamii.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.